Allah tabaraka wa taala ametuelekeza, amesema ba'd billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Allah tabaraka wa taala anasema hakika kimekuwa kwenu kiigizo chema, kiigizo kizuri kwa mtume wa Allah, kwa yule mwenye yakini ama mwenye matarajio ya kukutana na Allah tabaraka wa taala na kukutana na siku ya mwisho. Allah anatupa reference kwamba mtume, tunapotaka kuishi maisha yaliyo salama, maisha yaliyo mazuri, basi tuna sampo ya kuiga. Allah ametuwekea namudhaj, sampo ambayo tukiitazama sampo ile na tukaifuata, basi tutakuwa ni watu tuliowema, tutaishi maisha yenye amani na maisha yenye furaha duniani mpaka kesho akhera. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye Allah mwenyewe amemsifia katika Qur'an akasema, innaka la'ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad ni mwenye tabia tukufu mno, ni mwenye tabia nzuri mno, ni mwenye tabia bora mno. Huyu ndio Allah anatuelekeza tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana msemaji mmoja akasema, man arada dunya fa alayhi bi Muhammadin wa man arada al-akhirah fa alayhi bi Muhammadin wa man arada ma'a fa alayhi bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye maisha mazuri ya duniani amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi. Anayetaka maisha mazuri ya akhira basi amwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Anayetaka maisha yote, maisha ya duniani awe na maisha mazuri, akhira awe na maisha mazuri, aangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi mpaka akaipata dunia na akaipata akhira.